Matokeo ya mechi mbili za Simba baada ya kufungwa dhidi ya Kagera Sugar bao 1-0 kutoka suluhu dhidi ya matajiri wa Ligi Kuu Tanzania Bara, nazungumzia wanalambalamba wa Azam Football Club, ni kama wamewashtua mashabiki wao, mashabiki wa timu hiyo kuelekea mwisho wa msimu huu wakiwa na malengo ya kutoa ubingwa mara ya pili mfululizo wa kutetea taji hilo. Simba baada ya matokeo hayo wamefikisha pointi 82 huku wakiwa wamebakiwa na michezo mitano, huku mitatu wakiwa watacheza nyumbani dhidi ya Mtibwa Sugar, Ndanda na Biashara United, lakini watacheza miwili ugenini dhidi ya Singida United na Mtibwa Sugar, ambao ndio utakuwa mchezo wa mwisho wa kufunga ligi. Ili Simba waweze kuwa mabingwa msimu huu, watakuwa kuvuna pointi 8 katika mechi zake tano zilizobaki, ambazo atafikisha pointi 90 na kuziacha Yanga waliokuwa katika nafasi ya pili na Azam nafasi ya tatu. Hakuna timu ambayo itaweza kumfikia Simba. Kama watashindwa kupata pointi 8 katika mechi zao zilizobaki, wataongeza vita ya ushindani katika mbio za kuwania ubingwa kati yake na Young Dar es Salaam Africans walikuwa nafasi ya pili wakiwa na pointi zao wakiwa na pointi 80 kabla ya kucheza dhidi ya Ruvu Shooting ambako wameweza kushinda na kupata alama 83 na sasa wanaongoza tofauti ya pointi moja dhidi ya Simba kabla ya mchezo ambao walicheza na Ruvu Shooting kama nilivyokujuza, lakini Yanga wamemaliza na ushindi katika mchezo huo ambao wamecheza katika kukaribisha Ruvu Shooting, ambako Ruvu Shooting katika joto la kushuka daraja na mengine mbali mbali. Kocha wa Simba Mbelgiji Patrick Aussems amesema mashabiki na wapenzi wote wa timu hiyo waondoe wasiwasi wowote waliokuwa nao kulingana na matokeo waliyopata katika mechi mbili zilizopita. Wanapata matokeo mazuri katika mechi tano zilizobaki na kutoa ubingwa msimu huu kama malengo yalivyokuwa yameweka. Aussems amesema ratiba ni ngumu waliokutana nayo la kucheza mechi kila baada ya siku mbili, huku wakiwa wamesafiri na wanakosa muda wa kufanya mazoezi, ila ambacho anafanya ni kuwaacha wachezaji kupata muda mwingi wa kupumzika, kwani hawana muda wa kufanya mazoezi na marekebisho kulingana na mchezo uliopita. Amesema mbali na hilo, wamekutana na changamoto nyingine ya wachezaji wake ambao wanatumia kuwa katika mfungo wa mwezi wa Ramadhan, lakini katika mazingira ya uwanja ambao wamekuwa wakiutumia vinaathiri kuhusiana na kile ambacho kinaathiriwa na mvua ambazo zinaendelea kunyesha muda mwingi, kushindwa kucheza katika uwanja huo vizuri. Sioni nafasi ya kushindwa kupata pointi 8 katika mechi tano ambazo zimebaki. Tuna kila sababu na uwezo wa kufanya hivyo, jambo ambalo linatoa hofu. Mashabiki wa Simba msimu huu ndio mabingwa. Simba ndio mabingwa watarajiwa licha ya changamoto zote hizo ambazo tunakabiliana nazo ambazo zimekuwa zikijitokeza hapa na pale, ikiwa ni pamoja na uchovu wa wachezaji, lakini pia viwanja vibovu na mengine mbalimbali. Kocha wa Young Dar es Salaam Africans Mkongomani Mwinyi Zahera amesema kuhusu mbio za ubingwa, hilo halipo ndani ya uwezo wao, kwani kuna mechi ambazo walifungwa na wakashindwa kupata pointi tatu. Si makosa ya timu bali ni kwa mapungufu ya waamuzi ambao walishindwa kuwa sahihi. Tumepoteza mechi ambazo tulinyimwa pointi na penati kadhaa za wazi, ambayo tulinyimwa magoli ya wazi na kufungwa magoli ambayo mengine hayakuwa sahihi, jambo ambalo lilifanya kukosa pointi ambazo muda mwingine tungekuwa tupo katika mbio za kuwania ubingwa, amesema Zahera, na kusisitiza wanataka kushinda mechi zao zilizobaki ili kumalizika katika timu ya juu kwenye msimu ama msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba dhidi ya Mtibwa Sugar ndio mchezo unaofuata. Simba dhidi ya Ndanda Football Club. Singida, wa Simba watafuata Singida. Baada ya hapo Biashara United watafuata Simba katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Lakini baada ya hapo pia Simba watakamilisha ratiba yao wakielekea kule Morogoro kukamilisha ratiba dhidi ya Mtibwa Sugar. Lakini michezo ya Young Dar es Salaam Africans iliyosalia baada ya kucheza dhidi ya Ruvu Shooting na kupata ushindi wa goli moja, umesalia wa Azam ambao watakuwa nyumbani wakakaribisha Young Dar es Salaam Africans ambao waliokazia Simba Sports Club kuweza kupata matokeo katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Lakini mchezo wa mwisho wa Young Dar es Salaam Africans ni dhidi ya Mbeya City ambako watakuwa nyumbani wakikaribisha Mbeya City kutokea kule jijini Mbeya. Yote kwa yote ni kukaribisha wakati mwingine panapo majaliwa na uhai kutazama taarifa zetu mbalimbali, lakini pia hakikisha unaacha maoni yako kuhusiana na taarifa ulivyoielewa na kuipata popote pale ambako utakuwa unafuatilia taarifa zetu mbalimbali kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novati, Karibu sana kupitia hapa Dream Online TV, kisha una subscribe, baada hapo unabonyeza maandishi mekundu na baada ya hapo pia unabonyeza alama kengele ili kupokea taarifa zote zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Karibu nikukaribishe.